Mtazamaji, taharuki imetanda katika mpango wa awamu ya pili kwa makazi katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya maskwota waliofurushwa na serikali katika eneo hilo mwaka uliopita kurejea katika eneo hilo kwa lazima. Maskwota hao wameipea serikali mwezi mmoja kuwapa makazi, wakitishia kujitengea ardhi hiyo iwapo serikali haitaingilia kati.
Mpaka kati ya Kenya na Uganda, maskwota walifanya maandamano ya amani wakitaka kupewa ardhi katika mpango wa awamu ya pili wa makazi wa Chepchoina katika kaunti ya Trans Nzoia.
Hatuelewi ni nini sasa inafanyika kuanzia sasa. Sisi tumefika mwisho.
Tumeweza kukimbizwa kama maswara, kama watu wenye hatuna ile haki ya kuishi kama Wanakenya.
Wamesema wamekuwa wakiishi katika mazingira duni.
Tazama, watu ya Mungu ndio hawa. Watoto wadogo pamoja hata na wamama wametesekea kwa hii shamba. Hii shamba ilipeanwa 97.
Sasa saa hizi tuko tunahangaika, tunateseka, tunakaa kwa mahema na tunataka kurudi tupate haki.
Inaripotiwa kwamba mwaka jana serikali kupitia utawala wa mkoa ilibomoa nyumba zaidi ya 1500 zilizomilikiwa na familia 800 kutoa ardhi iliyokuwa imenyakuliwa na kuwakabidhi wamiliki halali. Wakitoa wito kwa serikali kuharakisha shughuli hiyo, maskwota hao wanadai ulaghai katika mpango huo wa kuwapa makazi, wakisema watu binafsi wenye ushawishi wamejitengea ardhi hiyo.
Watu wenye wanakuja ni Wakenya, wanatuweka juu, wanaweka juu ya sisi na wanapika manyumba zetu chini. Sisi sasa maisha yetu imekuwa maisha ambayo tuko na watoto, tuko na watoto watoko ambao tunafaa tuwalindie katika hili shamba, lakini wametukimbiza. Tumekosa chakula, tumekosa hata mavazi.
Tunauliza serikali izingatie sheria. Wale watu wanastahili kupewa shamba wapewe. Kwenye shamba hili tumekuwa na makamati za bunge ambao walikuja kufanya upelelezi na walitoa report ambayo report hiyo haijazingatiwa mpaka wa leo. Minister wa Land Farida Karoney aingilie jambo hili.
Kuna macartels ambao na mabwenyenye naenda kukodesha mashamba na naanza kuuza mashamba kiholela na naonga pesa. Sasa nataka watu wenye wamekaa watoke. Hiyo ndio tumelahani hiyo kitendo.